Bwana, kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu sana kwa baadhi ya mashabiki kimekamilika. Kulikuwa kuna stories nyingi hapo zamani zikiwa zinamuhusu nyota wa klabu ya Internazionale Milan kwa sasa hivi, na ni nyota halali, lakini pia nitakufahamisha kwa nini amekuwa nyota halali. Namzungumzia raia wa Chile bwana Alexis Sanchez. Baada ya kutokea Arsenal alielekea klabu ya Manchester United, lakini pia stories zilikuwa nyingi sana kwamba Sanchez amekwenda United, amepotea bwana kwenye soka. Na pia kulikuwa kuna stories zinasambaa sana na kudaiwa kwamba Alexis Sanchez alitaka kupunguziwa mshahara wake ule wa wiki ili mradi tu aendelee kusalia United, lakini baadaye tulimuona alipelekwa kwa mkopo klabu ya Internazionale Milan kutokea Italia, na hatimaye sasa kocha Ole Gunnar Solskjaer amethibitisha taarifa hizo. Kwa mujibu wa ripoti kutokea Sky Sports, imeripotiwa kwamba kocha Ole Gunnar Solskjaer ameshairuhusu bwana ile namba 7 United kwamba haina mtu yoyote, na Alexis Sanchez amefanikiwa kujiunga na klabu ya Inter Milan kwa dili lililokamilika. Bwana, ule mkopo sasa Inter Milan wameweza kumnunua rasmi Alexis Sanchez, na taarifa hizo pia zimethibitishwa bwana na kocha wa klabu ya Manchester United, namzungumzia Ole Gunnar Solskjaer. Lakini pia klabu ya Manchester City nayo imekwisha kamilisha dili lake la usajili kwa Nathan Ake na amekwisha saini miaka 5. Hapo jana nilikusogezea story kwamba amekwisha fanyiwa vipimo na siku ya leo ndio ameweza kusaini mkataba wake mpya kuitumikia Manchester City kwa mkataba wa miaka 5, huku klabu ya Liverpool bado ikiwa inaendelea kusuasua kidogo na wameonekana kuwa interested sana kumsaini Jamal Lewis kutokea Norwich City, moja kati ya klabu ambazo zimeshuka daraja msimu huu wa EPL. Lakini habari ni kwamba Inter Milan tayari wamekwisha kamilisha usajili wa Alexis Sanchez na taarifa hiyo imethibitishwa na kocha Ole Gunnar Solskjaer. Ni sahihi kwake kuondoka kuelekea Inter Milan moja kwa moja au angerudi United au angetafuta klabu nyingine, na ni klabu gani hiyo ambayo unahisi mwanamichezo itamfaa? Basi drop your comment hapo. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. Subscribe hapa hapa kwenye platform ya YouTube uweze kuwa wa kwanza bwana kupata story yoyote ya kimichezo ambayo nitakuwa nakusogezea mwanamichezo mwenzako. We out here.